Nataka uelewe kwamba mahali ulipo sio mahali pa kawaida. Pamoja na kwamba unaweza ukawa unajiona wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida kuanzia leo. Katika Isaya hii sura ya 40 yako maneno machache tutaangalia mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Mtamfananisha mfano wa namna gani? Basi mtamlinganisha Mungu na nini? Au mtamfananisha na mfano wa kitu gani? Linaanza kuwa swali kwamba mnamlinganisha Mungu na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 25, mnamfananisha na nini? Mnamfananisha na nini basi? Mnamfananisha na nini basi nipate kuwa sawa naye? Mnanikompea, mnanilinganisha na nini? Mnanifananisha na kitu gani niweze kufanana nacho? Nina maneno machache sana leo kwa sababu itakuwa ni siku ya dhoruba kubwa. Nina maneno machache, ubarikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Siku ya tufani ya ajabu sana mahali hapa. Na sio mahali hapa peke yake. Kuna watu ambao tayari wamesha connect hapa na wengine hata wako nchi za nje sasa ninapozungumza. Na wengine ni watumishi wa Mungu ambao tayari wameshasimama madhabahuni na watasimama leo. Kwa hiyo leo kutakuwa na utendaji mkubwa sana wa nguvu za Mungu aliye hai. Sio mahali hapa peke yake, lakini kila mahali ambapo patakuwa na connection iliyo sawa sawa. Nataka nianze kuzungumzia jambo hili kidogo sana, kwamba unamfananisha Mungu na nani hata aweze kufanana naye? Unamlinganisha na tatizo gani ambalo unaweza ukalisimamisha na Mungu ukamsimamisha vikalingana? Au unamuona Mungu wako ni Mungu ambaye ana kiasi gani? Au amelingana na nini? Hili linaanza kuwa kama swali, lakini lina maana kubwa sana. Na katika mchana wa leo utaenda kujua kwamba huyu Mungu unayemfuata sio Mungu wa kawaida. Halinganishwi wala hawezi kufanana na kitu chochote katika uungu wake, katika kutenda na kunena na anavyoishi. Swali hili linakuja kwa ajili ya watu wenye matatizo na watu ambao wanaona kana kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayefanana na chochote ambacho pengine tunakiona. Lakini nataka ni Mungu aliyesababisha uishi, ni Mungu anayesababisha baraka, ni Mungu anayesababisha mema, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayebadilisha maisha, ni Mungu anayepandisha, ni Mungu anayenyanyua. Anawashusha watu lakini anainua watu. Na mchana wa leo atakwenda kufanya sawasawa kwenye maisha yako. Ndio maana nataka uelewe kwamba Mungu wa jazi, sema mimi ndiyo hai, ndiye Mungu wako aliye hai. Mungu.
Mafuriko, halafu kila mahali ambapo palikuwa na ukame pataanza kuchipuza vitu ambavyo sio vya kawaida. Ni Mungu anayeona. Mwambie jirani yako, huyu Mungu ni Mungu anayeona. Samueli wa kwanza sura ya 16. Ni Mungu anayeona. Kwa hiyo hata mahali ulipokaa anakuona na ana mpango juu ya maisha yako. Na leo kuna jambo atatenda, adui zako watabaki wanaulizana imekuwaje, lakini ndo imeshakuwa. Watabaki wanasema namna gani, lakini ndo ameshafanya hivyo.
Amina.
Inasema Biblia katika Samueli wa kwanza, tukianza na mistari ya kwanza, inasema Bwana wa majeshi, huyu Mungu asiyefananishwa, akamwambia Samueli, utamlilia Sauli hata lini? Utamlilia Sauli mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa? Anasema ijaze pembe yako uende Bethlehemu, uende Bethlehemu katika familia ya mtu mmoja anaitwa Yese. Kumbe Mungu anaona Bethlehemu. Nasema anajua familia yako, anajua jina lako, anajua shida zako, anajua nini unahitaji, anajua maadui zako. Inasema Biblia uende kwenye mji wa nani? Anamjua mpaka jina. Mwambie jirani yako, mbingu zinalijua jina lako. Anasema katika nyumba ya Yese nimejipatia mtu tayari. Sio Yese, lakini kuna mtu katika watoto wake. Katika watoto wa Yese kuna mtu nimejipatia. Ndio maana nasema Mungu unayemfuata ni Mungu anayeona, ni Mungu anayejua jina lako, ni Mungu anayejua hatima yako, ni Mungu anayejua kesho yako, ni Mungu aliye na mpango juu yako. Pamoja na kwamba utajiona ni mdogo, lakini Mungu anaona wewe ni mkuu. Pamoja na kwamba unajiona ni wa chini, lakini kesho utakuwa wa juu. Pamoja na kwamba leo wanakuona watu chini, lakini kesho unainuliwa. Nasema leo uko chini, lakini kesho unakuwa juu yao. Wale ambao wanakuona ni wa kawaida, kesho utawaona wa kawaida. Wale ambao unawapigia magoti, kesho watakupigia magoti. Wale ambao unawanyenyekea, kesho watakunyenyekea, kwa sababu yupo asiyelinganishwa, asiyelinganishwa, yupo asiyelinganishwa, yupo asiyelinganishwa. Pokea upako na ukafanikiwe. Ndiyo maana ikasema unamlinganisha na nini? Yeye aliyeweka mipaka ya nuru na giza anakwenda kutenga umaskini, anakwenda kuachilia mema, anakwenda kuachilia baraka. Muda uliolia umetosha. Hayo machozi ilikuwa ni mbegu, hizo shida ilikuwa ni darasa, hayo mapito ilikuwa ni funzo, ili Bwana asimame afanye mambo makubwa juu yako, ili watu wajue yupo, ili watu wajue Mungu wako anaishi. Nasema acha kukata tamaa, kuna kitu kuanzia leo kinakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Wale waliokuona useless watakwenda kukuona ni wa maana, pamoja na sura ulionayo, lakini Bwana anakwenda kubadilisha. Mapito uliyopita yametosha, gharama ulizotoa zimetosha, machozi uliolia imetosha. Inasema Biblia halinganishwi, hafananishwi, na kwa sababu hiyo hana mtu wa kumpigia kampeni. Haulizi jirani zako anapoamua kutenda, hamuulizi mama yako akiamua kufanya, hatamuuliza hata Yese, lakini ananiambia nabii wake, leo nikutie mafuta, leo nitamke neno la kinabii kwenye maisha yako, leo nitamke neema juu yako, leo nitamke baraka. Kila kitu ambacho kilikuwa kimesimama kwa jina la Yesu kinasimama na kuanza kutembea. Kila kitu ambacho kilikuwa kimezuiliwa, nasema kuanzia leo hakitazuiliwa. Kila kitu ambacho kilikuwa kimekwama, naona kinakuja mbele yako, maana Bwana ameona gharama ulizotoa. Umelia yatosha, umetukanwa yatosha, Umebezwa ya tosha, umedharauliwa ya tosha, umelia ya tosha, umechekwa ya tosha, umeugua ya tosha, umetukana ya tosha. Ni saa ya kuinuka na kuangaza, ni saa ya kuinuka na kutawala, ni saa ya kuinuka na kuangaza. Waliokuona waovyo wanakwenda kuona. Mwisho wa mwezi huu ni mwisho wa kufuatana na mateso. Nasema mwisho wa mwezi huu ni mwisho wa kukaa kwenye hali hiyo. Mwisho wa mwezi huu ni mwisho wa laana, ni mwisho wa mateso, ni mwisho wa machozi, ni mwisho wa kilio, ni mwisho wa huzuni. Mwisho wa mwezi huu nasema Bwana amenileta kwako ili niachie mafuta. Kila kitu kinakwenda kubadilika, hali inabadilika. Naangalia katika ulimwengu wa roho, naona kuna mambo yanapinduliwa sasa hivi, kuna mambo yanabadilika, kuna mambo yanabadilika, kalenda inabadilika katika jina la Bwana. Wale ambao waliona hauna kitu wanaenda kuona unamiliki, wanaenda kuona una kitu, wanaenda kuona una kitu. Bwana kutendee mema. Wameloga muda wao umeisha, waliokuwa wanaloga muda umeisha. Nasema muda umeisha. Bwana anaenda kuachia mafuta, pamoja na kwamba wako chini, lakini kesho nakuwa juu yao. Wale ambao wanakuona ni wa kawaida, kesho utawaona wa kawaida. Wale ambao unawapigia magoti, kesho watakupigia magoti. Wale ambao unawanyenyekea, kesho watakunyenyekea, kwa sababu yupo asiyelinganishwa, asiyelinganishwa, yupo asiyelinganishwa, yupo asiyelinganishwa. Pokea upako na ukafanikiwe. Ndio maana ikasema unamlinganisha na nini? Yeye aliyewe anakwenda kuachilia baraka. Muda uliolia umetosha. Hayo machozi ilikuwa ni mbegu, hizo shida zilikuwa ni darasa, hayo mapito ilikuwa ni funzo, ili Bwana asimame afanye mambo makubwa juu yako, ili watu wajue yupo, ili watu wajue Mungu wako anaishi. Nasema acha kukata tamaa, kuna kitu kuanzia leo kinakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Wale waliokuona useless watakwenda kukuona ni wa maana, pamoja na sura ulionayo, lakini Bwana anakwenda kubadilisha. Mapito uliyopita yametosha, gharama ulizotoa zimetosha, machozi uliolia imetosha. Inasema Biblia halinganishwi hafananishwi, na kwa sababu hiyo hana mtu wa kumpigia kampeni. Haulizi jirani zako anapoamua kutenda, hamuulizi mama yako. Nitamke baraka, kila kitu ambacho kilikuwa kimesimama kwa jina la Yesu kinasimama na kuanza kutembea. Kila kitu ambacho kilikuwa kimezuiliwa, nasema kuanzia leo hakitazuiliwa. Kila kitu ambacho kilikuwa kimekwama, naona kinakuja mbele yako, maana Bwana ameona gharama ulizotoa. Umelia yatosha, umetukanwa yatosha, umebezwa yatosha, umedharauliwa yatosha. Kutawala ni saa ya kuinuka na kuangaza. Waliokuona waovyo wanakwenda kuona. Mwisho wa mwezi huu ni mwisho wa kukaa kwenye hali hiyo. Mwisho wa mwezi huu ni mwisho wa laana, ni mwisho wa mateso, ni mwisho wa machozi, ni mwisho wa kilio, ni mwisho wa huzuni. Mwisho wa mwezi huu nasema Bwana amenileta kwako ili niachie mafuta. Kila kitu kinakwenda kubadilika, hali inabadilika. Naangalia katika ulimwengu wa roho, katika jina la Bwana, wale ambao waliona huna kitu wanaenda kuona unamiliki, wanaenda kuona una kitu, wanaenda kuona una kitu.
Chagua wewe adhihirishe nguvu zake, na leo amenileta kwako, amenileta kwako, amenileta kwako ili kuachia mafuta tu. Nasema muda wa kukosa watoto umeisha, ni wakati wa kuzaa. Wakati wa kulogwa umeisha, ni wakati wa kuona wachawi wanakimbia, ni wakati wa kuona waliokuloga wanahama, ni wakati wa kuona waliokucheka wanakuja kunyenyekea, ni wakati wa kuona machozi yako yanageuka kuwa kicheko. Daudi anasema Biblia, hata ndugu zake hawakumwelewa, wako hawakuelewi, wazazi hawakuelewi. Nimesimama nabii wa Bwana na tabiria mema mbele yako, hakutakuwa na hali hiyo tena, hakutakuwa na hiyo hali tena, hakutakuwa na hiyo hali tena, hakutakuwa na hiyo hali tena. Bwana amenipeleka kwa ajili, kuna kazi inafanyika leo, kuna kazi inafanyika leo, kuna kazi inafanyika leo, kuna kazi inafanyika leo, kuna kazi inafanyika leo. Maisha yako yanakwenda kubadilika, kila kitu kinakwenda kubadilika, kila kitu kinakwenda kubadilika. Muda uliolia imetosha. Nasema it is enough, it is enough. Imetosha, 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 nasema imetosha. Baraka kamata wachache mchana wa leo ili kuachia mafuta, kutamka neno. Hata mafuta kupitia leso yangu hii. Beba, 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 kamata mafuta, kamata mafuta, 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 mafuta. Beba mafuta, beba mafuta, beba mafuta, beba mafuta, beba mafuta, beba mafuta, beba mafuta mabinti, beba mafuta, beba mafuta, beba kupitia leso yangu hii, kupitia hii leso, kupitia hii leso, kupitia hii leso, kamata upako, kamata upako, kamata mng'ao, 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 ng'aa, ng'arishwa, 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 ng'arishwa katika ulimwengu wa roho unang'aa, nyota yako inang'aa, inang'aa, inang'aa. Naachia mafuta, nang'arisha, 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 nang'arisha. Nyota zenu, nyota zenu, nyota juu yako